Wa chaneli hii na ukurushia update na info zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo nyumbani kwa Mr. Pimbi, lakini leo tupo na mdogo wake. Lengo kubwa ni kutaka kujua ishu ambayo imempelekea Mr. Pimbi akakamatwa siku ya jana, lakini kujua zaidi ukweli zaidi. Tutakwenda kuhojiana naye na atakwenda kutuambia, kutueleza ukweli kuhusiana na mdogo wake Mr. Pimbi kukamatwa na ishu kubwa ni nini na kesi kubwa ambayo inamkabili mdogo wake ni nini. Mambo vipi kakake na Mr. Pimbi?
Shwari, uko poa?
Safi. Aisee, mdogo wako anajulikana kwa Mr. Pimbi. Wewe watu wengi hawakufahamu, si unajulikana kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Asmani Idi.
Asmani Idi. Pole sana kwa mkasa wa mdogo wenu ambao umemkuta.
Asante.
Hivi ilikuwaje mpaka mdogo wako akaweza kukamatwa?
Kwanza mdogo wangu nimemuonya sana, tena mara nyingi nimemuonya mambo mengine ambayo kuhusu chana nayo, nimemuonya asikii. Unajua, nilikwambia kitu, niliongea hata na nani, Harmonize alikuwa ananipigia mara kwa mara, mara kwa mara, mwambie huyu mdogo wako huyu achana na mambo ambayo muhusu, asitufuatilia sisi. Mimi nikakaa na mdogo wangu nikamuelekeza. Kwa hiyo ndio hivi hatimaye amekamatwa na kule alivyo na hivi bado, na nimwambia mdogo wangu achana na haya mambo kabisa.
Ishu kubwa labda ambayo imesababisha ni Harmonize au ishu kubwa ni nini ambayo imepelekea sasa yani akakamatwa?
Harmonize
Ina maana jinsi ambavyo alikuwa alimtukana Harmonize au ni kitu gani ambacho kimepelekea sasa mpaka yeye amenaswa?
anafuatilia mambo ya watu ambayo mambo hayamuhusu kabisa. Naambia mdogo wangu achana na mambo, si unadandia dandia mambo ya watu. Kwa hiyo nimemuonya mara nyingi, si unadandia mambo ya watu. Na Harmonize mara nyingi, hata leo nimeongea na Harmonize leo, sema muonye huyu mdogo wako, muonye, baadaye tutakuja kuonana wabaya zaidi, muonye. Na mimi nimekaa na mdogo wangu nikamuelekeza, bado tu asikii. Ndio maana hata alivyokamatwa, yaani ndugu yoyote hakuna aliyeenda kumwangalia, yoyote hakuna aende kumwangalia
Tulimwona akitolewa na akifuatwa na jamaa ambaye alikuwa amembeba kwenye gari. Yule ni nani yake yule?
yule ndugu yake.
Ni ndugu yake upande gani? Wakati tumesema ndugu, kuna ndugu ambaye ameweza kumtolea mzamana kushughulikia swala ambalo amelitafuta yeye kama yeye.
Huyu kwa alivyoenda kufanya baada ya kukamatwa, alivyokamatwa
Alikamatwa, ametolewa kwa mzamana, na aliyemtolea mzamana ni jamaa ambaye hatumfahamu, lakini alionekana kuja kumchukua na gari kituoni na mpaka ameweza kutoka.
aliyomtolea mzamana sio ndugu yule, yule ya rafiki tu amejitolea kutegemea na huruma, ndo akamwekea mzamana, ndo akatoka.
Sio ndugu, ni rafiki. Ukichukulia kiwango chake cha movie ambacho kipindi cha nyuma alikuwa anafanya movie vizuri tu, lakini sasa hivi ameingia kwenye media, amekuwa ni mwongeaji sana. Nyie kama jamii mna kipi ambacho mnamuonya mdogo wenu kumwaso, kuwazungumzia?
Ah, sorry, cut, cut, cut.
Aliweza kutokea kituoni lakini akaweza kumtolea mzamana. Yule ni nani?
Yule ni rafiki tu.
Ni rafiki tu.
Rafiki amejitolea akaenda kumwekea mzamana.
Sasa nyie kama ndugu, na kesi bado inaendelea na upelelezi unaendelea, mmelichukua vipi action kwa ajili ya ndugu yenu?
Yaani kwanza, yaani ndugu zangu wamejitoa kabisa. Wamejitoa kwenye haya mambo. Maana mimi Pimbi nimemshauri. Nakwambia mdogo wangu, achana na mambo ambayo kuhusu, usifuatilie. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na nimekaa naye mara kwa mara lakini haelewi. Haelewi kabisa. Unaona? Sasa kama Pimbi, kama sasa hivi angalia. Kabezi kwenye media. Ni kiki kiki kiki. Afadhali hata zamani. Zamani alikuwa anabezi kwenye mambo ya movie. Mimi nimechoka, nimechoka na nimechoka. Wazazi wangu angalia, sasa hivi wameshajitoa. Nimebaki mimi peke yangu. Wewe wako unaona mimi kwenye media.
Amna, tunakuona kwenye movie tu.
Kwa sababu nimeona huyu ndugu yangu Pimbi na anampenda mimi Pimbi. Achana mambo ambayo kuhusu. Unaona ataenda kufa yule, ataenda kufa yule. Na mimi nitafika wakati nitachoka, nitaacha.
Na Harmonize ana hela, anaweza akamfunga miaka mingi tu.
Sasa huyu Pimbi, huyu mdogo wangu nimemsaidia sana. Mpaka ana nyumba sasa hivi nimemjengea. Na hii gari nimejichanga changa nikajinyima mimi nikampatia.
Mbona anajisifia, anasema ile gari amenunua kwa nguvu zake, gari amejenga na anaishi na mtoto wa shangazi yake ambaye si ni mdogo wake yule ambaye juzi jana tumeenda tumemkuta.
Hana ujanja huo. Hana ujanja huo. Hana lolote ile. Hana lolote ile. Mimi ndo niliyomsaidia kila kitu, namsaidia mimi Pimbi.
Asio anaodanganya hivi. Ndio yale yale, na nimemwambia asibezi kwenye mambo ya kiki. Na Harmonize sasa hivi anapoelekea atamfunga yule, atamfunga jela. Atazekea jela.
Harmonize ana hela, na hela, na hela. Nyie kama ndugu sasa vipi? Umeweza labda kuongea na Harmonize kumwombea msamaha mdogo wako nini?
Mimi Harmonize mimi nimempanga na nimeelekeza. Mwambie bwana Harmonize, hebu naomba sisi watu wakubwa tusikilizane. Tukae chini tuongee. Anasema Harmonize anasema hivi, sasa tutakaa chini alafu huyu anaendeleaje? Aache kutufuatilia. Na Harmonize ana hela. Harmonize anaweza kumfanya lolote vile. Anaweza kampoteza huyu dogo. Anaweza kampoteza kabisa akaozea jela. Na nimemwambia wewe Pimbi, na ulivyo na urefu wako huo. Na ulivyo mfupi kule utarefuka.
Hata na wewe ni mfupi, lakini ukiangalia, lakini wewe kama ndugu umewezaje kuangalia attention ya mdogo wako, labda hata kama kweli anakuwa kusikilizi, umeweza kumsaidia kumjengea nyumba nini, kumsaidia kwenye sanaa, kumuingiza na mpaka sasa hivi amekuwa star, japokuwa wewe umekuwa kama meneja wake. Vipi sasa mahusiano yakiendelea kama hivi?
Kuhusu nini?
Yaani kwa mfano Mr. Pimbi akaendelea kuongelea mambo mengine, akaendelea kukashifu, kwa sababu sasa hivi tumeenda nyumbani kwake, amekataa kabisa kutoa feedback kwamba amefanya nini na kitu gani kinaendelea kituoni, na wewe umeweza kutuambia kwamba ni issue ya Harmonize. Sasa inakuwaje akiendelea tena hivi hivi na harakati za kuongea ongea chokochoko hizi za uchawa?
Na nimemwambia kabisa. Yaani mimi sasa hivi hapa nimechoka. Nimechoka. Na akiendelea hivi na ujingajinga wake, akiendelea na kufuatilia mambo ya watu, hakumwandishi habari na mimi najitoa. La hapa la hapa najitoa kabisa.
Lakini yule ni mdogo wako, ni mdogo wako.
Hata kama wazazi wetu wamejitoa, sambusa mimi. Sambusa mimi nani? Yule bwege mpumbavu hana akili.
Msaidie mdogo wako, hili swala unajua ni zito na litapelekea mpotezano. Unajua ndugu kukosea ipo kawaida kimaisha.
Hata kama wewe kitu gani, alafu mimi kakaka atakia nisikilize mimi nachomuelekeza, atakia kufuata mimi. Sasa yeye anaona kukaa kwenye media, anaona kama fashion, kuharibu mambo ya watu, kufuatilia maisha ya watu. Kati ya kwake yenyewe yanamshinda.
Hivi ni muda mrefu hajatoa movie mpaka sasa hivi. Movie ya mwisho ametoa mwaka gani?
Yaani mimi hadi nimesahau maana yaani mimi nimechanganya huyu Pimbi anavyonikera yani kama nini. Yaani namkata makofi lakini bado asikii.
Lakini unaonekana umemzidi mjengo wako ni mkubwa kiasi. Kipato chako hasa wewe ukiachilia movie unatengeneza sehemu gani tonyo kama huko?
Na mimi unajua bwana mwandishi, mimi sio mzee wa kiki. Mimi huwa sipendelagi kiki. Mambo yangu sipendi kuweka hadharani. Mimi napenda kufanya mimi binafsi. Yaani muoneshe mtu ili wewe. Ndio hata mdogo wangu Pimbi nawaambia kuna mambo mengine haya achana nayo. Hao waachie watu wengine, lakini mimi kama mjengo wangu namshukuru Mungu. Mimi maisha yangu alhamdulillah yako poa. Ndio maana sijipendi kufanya kujionyesha onesha. Kwanza hata leo mwandishi habari unajisikiaje kunioje?
Mi kwa upande wangu lengo kubwa ni kutaka kujua ishu ya mdogo wako. Mmefikia wapi nyie kama ndugu na Mr. Pimbi hatima yake baada ya kesi hii, nyie kama nyie mmeweza kujadili kama ndugu labda kwenye hii kesi?
Ndio maana nimekwambia hivi, kwenye kesi hii ndugu zangu wamejitoa, wameniachia mimi. Na mimi nimemwelekeza kabisa. Kama sasa hivi kama akirudia mimi mwenyewe najitoa. Na namwambia mfunge, umweke ndani huko. Hana faida lolote. Mweke ndani huko, umtupilie huko.
Unaonekana uchao unamlipa mpaka sasa hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ambiliki, anazungumza ishu za Rayvanny, mara Harmonize, mara Kajala. Wewe kama wewe unamzungumziaje ndoa ya Harmonize na Kajala? Unaizungumziaje labda kwa ufupi kama
Ndoa ya Kajala na Harmonize ni ndoa ambao wao wamependana wao kwa wao. Na nilimwelekeza sana mdogo wangu. Unajua Harmonize kama hivi ilitokea, Harmonize anampenda Kajala.
ndio?
Wote wanapenda. Ndio maana hata Kajala kuna wakati wa nyuma alimwacha. Baadaye akaanza kumgeuka, akaanza kumtukana. Yaani mapenzi ni mapenzi tu. Yaani mapenzi, yaani kwenye mambo ya mapenzi usiingilie.
Lakini inasemekana kwamba mdogo wako Mr. Pimbi amevujisha ile chokochoko kwamba anadai kwamba Kajala ni mke wa mtu, alafu Harmonize pia vile vile ni mme wa mtu. Harmonize mme wake ni mke wake ni Sala, na vile vile kwa Kajala pia ni mke wa mtu. We unazungumziaje kama wameoana, yani kila mtu ana ndoa alafu wameoana, unaizungumziaje ndoa?
Yaani kwanza wewe mwandishi wewe nitakie mema. Wewe unataka nizungumzie habari ya ndoa ya Harmonize na mimi anigeuzie. Si ndo manake?
Ina maana wote mnamuogopa Harmonize
Wewe unataka kweli mimi na mimi niende alivyoenda Pimbi. Pimbi ni mpumbavu kama mpumbavu wengine, ndio maana kaenda kule. Mimi sio mpumbavu, mimi najielewa.
au unamuogopa Kajala?
Nani?
Unamuogopa Kajala Harmonize?
Mimi Kajala simuogopi, Harmonize simuogopi, ila namheshimu tu.
Sasa unazungumziaje kama Harmonize pamoja na Kajala wote wapo kwenye ndoa na wameamua kufungamana? Unazungumziaje hilo swala wewe kama wewe? Yaani swala hilo limekaa vizuri?
Ah, mimi kwangu limekaa vizuri.
Yaani vizuri, yani kuchiti yule mke wa mtu, huyu mume wa mtu fresh tu ya.
Eh, si umependana? Kwani Harmonize ana mtoto? Kajala sana mtoto.
Ndio. Ndio.
Na sasa
Kwa ina maana waongeze watoto.
bidi ongeza watoto na watu wazima, alafu wanajielewa. Kwa hiyo umekutana pale.
Kwa ina maana wewe na mdogo wako Pimbi mnapingana. Pimbi anasema kwamba oh, sio vizuri, sijui nini na nini, yule ni mke wa mtu anazini nini na nini. Kwa hiyo unapingana, yani unasema kwamba fresh tu ya.
Mimi ukweli si nimekupa. Ukweli si nimekupa mimi. Au unataka ukweli wa aina gani? Si ndio huu ukweli nimekupa? Ndio
Ina maana wewe unamuunga mkono Harmonize
ukweli si nimekupa?
au Kajala?
Mimi ukweli si nimekupa? Wewe nani wewe unataka kunisababishia matatizo wewe.
Wewe.